Yes, kutoka Kidimbwi The Summer In tuko na JAIVAH. Mambo vipi brother?
Ya bwana, kama kawa wazee wangu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Dude yetu naona linafanya vizuri sana ndugu yangu. Kwanza hongera sana.
Nakubali sana wanangu.
Mara ya mwisho EFM pale ukaniambia bwana, hem tulia kwanza, kuna dude letu linakuja hapa, mimi na MARIOO na kaka yetu mkubwa kabisa, na kweli tumeliona goma kali.
Yes. Yes.
All the best, imekuwa nzuri sana.
Yeah. Namshukuru sana Mungu mzee wangu. Yeah.
Sa JAIVAH, tumeona sasa hivi combination ya kazi zenu Afrika au Tanzania tunaziona zinafanya vizuri sana. Actually kwenye upande wa Bongo Flava na upande wa mapiano.
Yeah.
Ndugu yako kabisa wa faida MARIOO, Shisha imekuwa tamu sana na ni ngoma ambayo sasa hivi naweza nikasema katika nyimbo 10 zinazofanya vizuri kwenye mwezi huu, Shisha imekuwa ngoma kali sana.
Yeah. Na bado hata kutoka haijatoka.
Yeah.
Imagine, yes. Mi nadhani ni consistency kwenye kazi, lakini pia ufanisi.
Ufanisi, yeah.
Nadhani MARIOO tumeweza kumuona tangu ametoka mpaka leo hajawahi kuangusha. Na Shisha ina kama siku moja ama mbili na imetoka kipande kidogo tu, lakini tayari imeshafanya mambo mengi makubwa.
Mbili.
Kwa hiyo nadhani Mungu amembariki sana yule kijana na sisi tunamwombea aendelee kufanya mambo makubwa. Yep.
Hebu tuzungumzie kwenye upande wa tasnia nzima ya Bongo Flava kwa sababu actually tunaona mapato yamekuwa mazuri sana, lakini real tunaona mziki unakuwa.
Yeah. Yeah.
JAIVAH tumeona ngoma moja tu, lakini sasa hivi ndugu yangu tunaona mazingira unayomiliki pale kati.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza mziki wa Bongo Flava sasa hivi.
Yeah.
Unakuwa kwa kiasi gani? Una speed gani unavyoona JAIVAH?
Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu Bongo Flava ina take turn kubwa sana duniani. Hata ukizingatia sisi watu hapa katikati walikuwa wanapinga mapiano and stuff, lakini kama umeweza kugundua kwamba muziki wa Bongo Flava ni mchanganyiko wa muziki tofauti, na bongo piano au mapiano ambayo bongo tunaifanya imefikia kipindi humu club na masehemu yote ya bata zinalia ngoma zetu kuliko piano za South Africa. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona ni kiasi gani muziki wa bongo au Bongo Flava inakuwa. Na soon enough tutaanza kuona magoma yetu pia analia kwenye nchi nyingine za Afrika hapa ama nje ya nchi kabisa, ya bara hili la Afrika. Yeah.
JAIVAH, wewe umekuwa ni moja kati ya msanii ambao umefanya ngoma za na MARIOO na zimeenda sana.
Yeah.
Kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo mimi kupitia Instagram, shabiki anasema kwamba JAIVAH bila MARIOO hawezi kufika kule.
Yeah.
Comment kama hizi unapozisikia kama msanii huwaga zinakupa take gani kwako?
No, haiwezi kunipa take mbaya actually kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, si ndio? Lakini if he knows me better, anatakiwa arudi nyuma kidogo, atakutana na mawe mengi sana noma, na akae kidogo kwa kusubiri, atakutana na mawe mengine mengi zaidi mbeleni. Kwa hiyo don't worry, wacha watu waseme wanachoweza kusema, lakini sisi kazi yetu ni kupeleka kazi. Yeah.
Lakini hapo hapo kuna ambao wanakupinga, kuna pia ambao wanasifia kwamba JAIVAH akitoa ngoma na MARIOO huwaga zinaenda na zinafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Pengine ukiwaga studio na MARIOO huwaga mnafikiriaga nini kwenye kuandaa madude makali mpaka zinakuwa hit na kufanya vizuri?
Yeah. Sisi bwana, kwanza sisi karibia 95% huwa tuko wote kila siku. Kwa hiyo na muziki ni vibe. Mnapoweza kuwepo eneo moja mna vibe na mpo studio na nini na nini, sisi natukuta mara nyingi mimi nimefanya kitu MARIOO amekipenda anataka kuingiza, yeye amefanya kitu mimi nimekipenda naweza kuingiza. Na sisi pia unajua tulikuwa tumeandaa EP, joint EP ya MARIOO x JAIVAH.
Yeah, okay.
Umeelewa? Kwa haya magoma ambayo mnayaona sisi tulikuwa tunayaachia kwa sababu tuliamua tena tusitoe kwenye mtindo ambao watu wameuzoea wa ngoma zote kwa pamoja. Leo tumewapelekea ngoma moja moja na nadhani wamezipenda na bado nadhani ipo moja. Kwa hiyo wasubiri tena.
Ah, ipo dude jingine ile lilokuwa
Ndio hilo unamwambia
Yes.
JAIVAH.
nini ndugu yangu?
Awe.
Au yeye?
Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Ni nafasi gani ambayo unaiweka sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava? Kwa upande wako wewe ukitazama game kwa ujumla, unafikiri ngoma za mapiano zina thamani kiasi gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Bwana, zina thamani kubwa sana kwa sababu actually sisi tunafanyia mziki, wasanii wote wanafanyia mziki wananchi ambao ndo mashabiki zetu. Sasa kama imeweza kufikia hata DJ sasa hivi wanaanza mziki wa aina nyingine yoyote kama starter tu, lakini ya mapiano ndo session kamili, basi ujue piano inafanya vizuri sana, imeenda sana kwa sababu mashabiki wanafurahi na clubs zinajaa kwa sababu ya mapiano. Yes, kuna watu walikuwa hawajui kama wana viuno laini, sasa ndo wanajua. Of course.
JAIVAH, sisi tusikuchoshe bwana, tupigie lakini ile ya mwisho JAIVAH. Tupe ile.
Wonke umuntu uthi JAIVAH, JAIVAH, ngithi JAIVAH, JAIVAH, ula nami ithi JAIVAH, JAIVAH, awe, unjani man.
JAIVAH, JAIVAH.
Okay, JAIVAH, kuna swali la mwisho hapo kutoka kwa Nishi.
Yeah.
Je, Mashabiki wengi sana sasa hivi na naamini wanawake pia ni moja ya mashabiki ambao wanapenda sana mziki wako, lakini pia kwenye kuprove hili nimekuwa nikiona KAJALA akiposti sana ngoma zako kwenye Insta story. Lakini nakumbuka ya mwisho pia ilikuwa ni Ndembe Ndembe kama sijakosea sana. So far ukaribu wako na KAJALA ukoje?
Mimi namuita manager, umeelewa eh? Kwa sababu anapenda muziki wangu, ana support sana, lakini pia sisi pale Bad Nation tuna mwanae, umeelewa eh? Ambaye Marioo ameweza kujituliza, nadhani wote mnajua. Kwa hiyo ni mkwe wetu yule. Kwa hiyo yeye anatukubali, labda inawezekana inaonekana kama ananipendelea mimi zaidi, lakini ni mkwe na ninamkubali sana na ana support kwa kweli. Mimi namuitaga manager kama mnaona ana comment msanii wangu, that's it, nothing else. Ni mama mkwe yule.
Okay, kuna kitu gani ambacho aliyokuambia au kukushauri labda kuhusiana na muziki wako?
Yeye KAJALA. Yeye ameniambia nipeleke mawe, tuna moto mwingi. Na mimi ndo ninachokizingatia hiko. Yes, of course.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.